Waziri wa Biashara na Viwanda Moses Kuria amezindua kituo cha viwanda katika kaunti ya Siaya. Huu ni mradi wa serikali ambao unatazamiwa kuzinduliwa katika kaunti zote 47. Gavana wa Siaya James Orengo amesema licha ya ngome hiyo kuwa ya upinzani, ni jukumu la serikali kuhakikisha maendeleo inawafikia wananchi wote wa taifa hili. Felix Wanjala anatuarifu kuhusiana na taarifa hiyo.
Kama hatua ya kuimarisha uzalishaji wa bidhaa muhimu ya matumizi na kukuza biashara ndogo katika taifa hili, Wizara ya Viwanda na Biashara inapania kuzindua viwanda hivyo katika kaunti zote 47. Mwisho wa mwezi Agosti, Rais William Ruto aliandamana na Waziri wa Biashara na Viwanda kuzindua kituo cha viwanda eneo la Sang'alo katika kaunti ya Bungoma. Sasa leo imekuwa zamu ya kaunti ya Siaya, waziri huyo akizindua kituo hicho katika kaunti hiyo. Waziri wa Fedha katika kaunti ya Siaya amesifia mpango huo akisema italeta mabadiliko makubwa katika kaunti ya Siaya. Bernard Omola amesema ukulima katika kaunti hiyo utaimarika na kwamba mapato yatakuwa ya kunufaisha wananchi. Siaya ni kaunti mojawapo inayopatikana katika eneo pana la Nyanza na ni nyumbani kwake kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Kaunti hiyo inajulikana kwa uvuvi wa samaki kwa kuwa inapakana na Ziwa Victoria.
The industrial park is more than just bricks and mortar. It is the embodiment of our vision for economic growth, industrial development and job creation.
Seneta wa Siaya Oburu Odinga, ambaye pia ni kakake kiongozi wa ODM Raila Odinga, ameelezea kujitolea kwa wakazi wa kaunti hiyo kushirikiana na wizara hiyo ya viwanda na biashara ili kufanikisha mradi huo wa uzinduzi wa viwanda. Oburu alitetea hatua ya upinzani kushiriki maandamano kulalamikia kufeli kwa serikali kutekeleza wajibu wake kwa wananchi.
Siaya here can be the first rural outsourcing facility in the whole country, and I will be very happy if we can create it.
Alipopanda jukwani, gavana wa Siaya James Orengo amewataka viongozi waliochaguliwa kuzika tofauti za kisiasa na kushirikiana kuletea wananchi maendeleo. Orengo amesema ni jukumu la serikali ya Kenya Kwanza kufanya maendeleo katika kila pembe ya nchi.
So Moses Kuria, what you have done today is a great testimony that Kenya is one country, one nation, and people of Siaya deserve development because they are Kenyans. They are no Kenyans of shareholders, they are Kenyans of who are citizens of this country.
Waziri wa Biashara Moses Kuria ametetea mpango huo wa serikali. Waziri huyo amesema kila Mkenya ana jukumu la kupata maendeleo. Kuria amesema vijana wa Siaya watanufaika na mradi huo kwa kupata ajira.
Development has no boundaries and we are all one people. What would make me more proud that coming back here in Alego in 2 years' time and finding, as per my estimate, around 20,000 people working here.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.